Nao vipi mtazamaji wa Koboy TV Online? Hii hapa ni Koboy TV Online na hii hapa ni first time Koboy TV kukutana na bimdada huyu hapa, na leo tunaenda kupiga naye story mbili tatu na kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Labda ungependa kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma aka Fati.
Aka Fati. Hakunaga Fatuma Mshamba.
Na hata kuaga.
Na hata kuaga. Kwa nini?
Kila Fatuma ni mjanja.
Kila Fatuma ni mjanja. Labda tungependa kujua uzuri wako umeiona kiasi cha shilingi ngapi?
Sio pesa nyingi sana, kawaida mbona.
Kawaida. Kama shilingi ngapi tujue?
Bukujelo.
Bukujelo. Kwa uzuri huo?
Kichwani tu hapo.
Kichwani Bukujelo. Sababu sijauliza kichwani, nataka kujua uzuri wako kabisa. Kutoka chini mpaka juu umebeba kiasi cha shilingi ngapi?
Hesabu.
Hesabu. Kwa tuanze trip sasa hivi.
Eh.
Labda ningependa kufahamu. Baada tulisikia kwenye TV ya Dadi ya B Vision kwamba wewe unatoka na Jago. Hiyo ni kweli au Ni uongo.
uongo?
Na tumeona kabisa wewe na Nyago kwenye picha. Alafu unakuja kusema hapa ni uongo. Au unatuficha?
Ni uongo.
Ni uongo. Tuzungumzie kuhusu issue ya Obel Jackie baada maana kwenye nani? Kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook tumeziona picha wewe ukiwa pamoja na Obel Jackie. Kuna mahusiano wakati wewe na Obel Jackie?
Hatuna mahusiano, ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki kama rafiki mwingine. Labda wewe ni mwanaume gani ambao unaweza kuwa nao kwenye mahusiano? Aje na vigezo vipi?
Awe na vigezo vipi kama Obel Jackie vile.
Obel Jackie ndio nataka mwanaume kama
Mm.
Wewe vipi, labda ukipenda kiasi gani cha ambacho unaweza ukaolewa wewe?
Mimi kuolewa milioni 7.
Milioni 7.
Mm.
Milioni 7.
Na ng'ombe 5.
Milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Na ng'ombe pembeni 5.
Ah, unajua kupika?
Najua.
Milioni 7.
Najua kupika.
Jamani, wanaume kama mnasikia bana, dada yetu Fatuma amemwambia kwamba uje na milioni 7 ndio anampata. Milioni 7.
Yeah.
Ni hatari. Labda tungependa kujua ni kipi Fatuma nacho wanawake wengine hawana.
Wanawake wote tupo sawa sawa, usidanganyike bwana.
Unajivunia nini?
Najivunia uzuri wangu tu.
Uzuri wako. Kwenye pitapita baada kwenye mitandao ya kijamii tumekuona ukiwa pamoja na Tiger Sake. Labda tungependa kufahamu Tiger Sake ni mpenzi wako?
Sio mpenzi wangu.
Maana tunajua nyinyi wanawake wazuri waga mnabadilisha wanaume sana. Ni kweli?
Sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu.
Una mpenzi?
Naye.
Mshawahi kufanya tendo?
Hapana.
Hamjawahi kudate?
Ya, eh.
Lakini ushawahi kufanya mapenzi?
Sijawahi toka nizaliwe.
Hujawahi?
Mm.
Kweli?
Kweli.
Ah, bwana kwa mwazi.
Kweli.
Labda tungependa watazamaji wa Koboy TV wafahamu na wamjue mpenzi wako nani.
Sitaki.
Unataka kwa nini?
Sitaki kuibiwa.
Unataka kuibiwa? Ni mzuri mpaka watu wamuibe.
Ni mzuri sana.
Labda tungependa kufahamu ni Fatuma anaweza kashindana na wanawake gani hapa camp? Maana sasa hivi kila mwanamke ana brand. Ni brand gani ambayo Fatuma anaweza kashindana naye?
Mimi sikai kwenye mashindano.
Hutaki mashindano? Watu wakikushindanisha?
Wenyewe uko watajijua.
Wenyewe watajijua. Ni kawaida.
Eh.
Labda tungependa, kuna swali la kizushi hapa tunaomba tujibu. Ni kwenye viungo vya mwanadamu. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna viungo hivi vitatu ambavyo ukivikata hautaumia. Mimi nataja kuna kucha na kuna nywele. Hasa hicho cha tatu naomba ukitaje wewe. Ni kiungo gani?
Cha tatu hautomia.
Yani ukikata, yani kuna na mwili wa binadamu kuna viungo hivi vitatu ukivikata hautaumia kabisa. Kuna kucha afu kuna nywele. Hicho cha tatu hicho naomba ukijibu.
Sijui baba.
Haujui. Kuna 20,000 hapo.
Sijui. Sijui.
Hautaki kujua 20,000?
Sijui.
20,000 inapita hii.
Ipite tu, sijui.
Jamani, ambayo yote yule anaweza kawa anajibu kuhusiana na hili swali ambalo tumemuuliza bimdada hapa, atujibu kwenye comment, kuna 20,000 yake hapa. Yote yule ambaye atakuwa anajibu kuna 20,000 yake ipo. Bado labda tukipenda kufahamu Fatuma kama Fatuma, kuachana na kazi ya photo stylish, unafanya kazi nyingine ipo?
Sina kazi yoyote, mimi ni mtoto wa mama tu, namsaidia mama kazi basi.
Mama kazi.
Kazi vipi, labda kwenye hii kazi ya photo stylish unalipwa au unafanya kwa sababu ni kupenda tu, kitu ambacho umependa?
Nalipwa, akikuwa mtu wa karibu simlipishi, tunashika tu kawaida.
Lakini akiwa mtu wa mbali analipwa.
Eh.
Kiasi cha shilingi ngapi labda?
Tunaangalia na location na mavazi.
Na mavazi. Vipi kwa wanaume ambao wanafanya kazi ya photo stylish, ni mwanaume gani ambao unapenda wewe labda uje kufanya naye kazi ambao anafanya vizuri?
Hakuna. Humu kwetu Kempo.
Hapa Kempo na nje ya Kempo.
Humu Kempo hakuna.
Nje.
Nandy.
Unakubali Nandy? Sana kabisa.
Sana.
Unamfuatilia?
Sana.
Kama kweli unafuatilia Nandy, naomba uniimbie nyimbo ya Nandy nisikie. Kidogo tu.
Sana.
Niimbie kidogo tu.
Nazijua sana tu.
Hapo sawa wapi? Jikaze basi kidogo tu.
Mwanasikia mwili haupo sawa.
Wewe sio mshabiki wa Nandy?
Ni mshabiki.
Amna, mimi nahisi kama unafuata mkumbo tu.
Mimi ni mshabiki sana.
Basi niimbie yaani kidogo tu. Yaani haichukui hata sekunde. Mimi hapo. Hakuna. Kwa nini unasikia hivi?
Aibu. Hapana, nisikie bwana.
Sasa wewe ni mshabiki wa Nandy, si ndio? Tuimbie nyimbo ya Nandy tusikie.
Mpaka kuimba?
Imba ni nyimbo ya Nandy.
Hapana. Yaani mimi sitaki kuimba tu.
Basi neno moja kwa mashabiki wanaotutizama, wanaotufuatilia kwa muda huu.
Neno moja. Endelea tu kuwafuatilia. Tunawakaribisha kwenye Robo TV.
Wanawakaribisha. Hii si Robo TV, hapa ni Koboy TV. Baada, asante kwa muda wako. Hii hapa ni Koboy TV online. Koboy TV tunapatikana platform, Koboy TV tupo TikTok, Koboy TV tupo YouTube. Habari biade kamera yupo Nadi Balsabu ya bibi pamoja na kwa majina yetu Ayabi Show, mimi host wako bila kujilipua. Asante sana.